Urusi imerusha jumla makombora 347 pamoja na zaidi ya ndege zisizo na rubani 2500 aina ya Shahedi huko nchini Ukraine. Ameyasema hayo au amethibitisha hayo Rais wa Ukraine mwenyewe wa kuitwa Volodymyr Zelenskiy ya kuwa Urusi imeishambulia Ukraine kwa makombora takriban 347 pamoja na zaidi ya ndege zisizo na rubani 2500 katika mwezi uliokwisha kupita, yani mwezi Novemba. Wakati wa mkutano wa waandishi wa habari akiwa na Antonio Costa ambaye ni rais mpya wa Baraza la Ulaya, Zelenskiy alitoa wito kwa washirika wa Magharibi kutoa zaidi ulinzi wa anga kwa nchi hiyo. Walijadili hitaji la ulinzi wa kutosha wa anga ili kulinda dhidi ya uhalifu wa Urusi, kulinda miundombinu yao ya nishati na raia. Zelenskiy alisema aliwasilisha mapendekezo madhubuti kwa washirika wao ili kuimarisha ulinzi wao wa anga, hivyo anatarajia sana uungwaji mkono wao katika swala hilo. Katika miezi ya hivi karibuni pia Urusi imeongeza mashambulizi yake yanayolenga miji na miji kote nchini Ukraine kila siku tangu kuanza kwa mwezi Septemba mwaka huu, ambako pia Urusi imezindua mashambulizi mengi makubwa ya angani dhidi ya miji ya Ukraine na miundombinu ya nishati katika mwezi Novemba. Mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 11, waziri wa nishati wa nchi hiyo ya Ukraine wa kuitwa Herman Halushchenko alisema ya kuwa Urusi ilishambulia kwa pigo kubwa katika gridi ya taifa ya nishati na mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati yakitokea nchini kote Ukraine. Inakumbukwa pia usiku wa Novemba 17 Urusi ilizindua moja ya mashambulio makubwa zaidi ya anga dhidi ya Ukraine na kusababisha vifo vya takriban raia 7 na takriban 19 kujeruhiwa katika maeneo mengi huko nchini Ukraine. Urusi inaendelea kusukuma miundombinu ya nishati iliyopangwa kujaribu tena azimio la Waukrania kabla msimu wa baridi kali unaotarajiwa siku za hivi karibuni. Urusi imezindua makumi ya maelfu ya ndege zisizo na rubani za bei nafuu lakini zenye ufanisi zilizobuniwa na Iran dhidi ya Ukraine tangu mwaka 2022, ambako idadi ya ndege zisizo na rubani zilizorushwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita ni alama ya ongezeko kutoka ndege 2000 za aina ya Shahedi nchini Ukraine katika mwezi Oktoba, ambapo mnamo mwezi wa 10 tarehe 20 pia Zelenskiy alisema ya kuwa jumla ya ndege zisizo na rubani takribani 6130 za aina ya Shahedi zimerushwa tangu kuanza kwa mwaka 2024, ingawa idadi hiyo haizingatii maelfu ya ndege zisizo na rubani zilizozinduliwa tangu wakati huo. Zelenskiy pia alizungumzia kuhusu Ukraine kujiunga na NATO, ambapo alisema iwapo Ukraine ingejiunga na NATO, kanuni ya ulinzi wa pamoja ya kifungu cha 5 cha muungano huo huenda kisingetumika kwa maeneo ya Ukraine yanayokabiliwa na mapigano makali kutoka Urusi. Nukuu fupi, amesema tunaelewa ya kuwa kifungu cha 5 unapokuwa mwanachama wa NATO hakiwezi kutumika kwa eneo lote la Ukraine wakati wa vita, kwani nchi ziko dhidi ya hatari ya kuingizwa kwenye vita, akimaanisha eneo linalokaliwa. Maoni ya Zelenskiy yalikuja wakati Ukraine imekuwa ikiwahimiza washirika wa NATO kuialika nchi hiyo kujiunga na muungano huo mapema wiki ijayo wakati wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO katika mwezi huu, yani Disemba 3 hadi Disemba 4. Mapema wiki iliyopita pia Volodymyr Zelenskiy alipendekeza kukomesha awamu ya mashambulizi ya vita katika eneo la mashariki mwa Ukraine badala ya wanachama wa NATO siyo mara moja kujumuisha maeneo yanayokaliwa na Moscow. Zelenskiy alisema wakati wa mahojiano yaliyochapishwa mnamo Novemba 29 ya kwamba ikiwa wanataka kusimamisha hatua kali ya vita, basi wanapaswa kuchukua haraka chini ya mwamvuli wa NATO Eneo la Ukraine ambalo wanalo chini ya udhibiti wao. Hilo ndilo wanalohitaji kufanya kwanza, na kisha Ukraine inaweza kurejesha sehemu nyingine za eneo kwa njia ya kidiplomasia. Akifafanua maoni hayo mnamo Desemba 1, Zelensky alisema ya kuwa haijalishi maafikiano ambayo Ukraine inapata kumaliza vita nchi nzima, lazima hata hivyo ialikwe katika muungano huo. Hakuwezi kuwa na mwaliko kwa NATO kwa sehemu tu ya eneo la Ukraine. Hiyo itamaanisha moja kwa moja kutambua ya kwamba maeneo mengine yote siyo tu ya hatari, lakini pia siyo Ukraine. Kwa hivyo Ukraine haitakubali kabisa kwa hilo kamwe. Ikiwa kuna mwaliko, lazima ijumuishe maeneo yote ya Ukraine. Na wakumbusheni ya kuwa pia Kiev iliwasilisha maombi yake kujiunga na NATO tangu Septemba ya mwaka 2022, ambako pia mwezi Julai ya mwaka huu 2024 muungano huo ulithibitisha njia isiyoweza kutenduliwa ya Ukraine ya ushirikiano kamili wa Euro-Atlantic, ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO, ingawa Ukraine haijapokea habari zozote za uhakika kuhusu kujiunga kwake katika siku zijazo na shirika hilo. Pia uchaguzi wa rais mteule nchini Marekani Bwana Donald Trump umezidisha sitofahamu kuhusu kujiunga kwa Ukraine katika muungano wa kijeshi wa NATO, ambapo baadhi ya ripoti pia zinaonyesha hii ingehusisha kuilazimisha Ukraine kuachia eneo lake na angalau kuacha kwa muda mipango yake ya kujiunga na shirika hilo la NATO. Zelensky ambaye hapo awali alisema ya kwamba atafanya kazi na utawala wowote kutoka nchini Marekani, lakini jana aliutaka utawala wa Biden kujaribu kuwashawishi washirika wengine wa NATO ambao wana mashaka na kujiunga kwa Ukraine katika miezi miwili ya mwisho ya uraisi wa Bwana Joe Biden.